Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.
Hii ndiyo histori halisi ya maneno shikamoo na marahaba. Kuna idadi kubwa ya watu wanatumia neno shikamoo kama sehemu ya kuonyesha heshima au salamu kwa mtu aliyekuzidi umri. Ila ni muhimu sana tukaelewa maana na historia ya maneno shikamoo na marahaba. Kama ifahamikavyo kuwa kila jambo huwa na mwanzo, na mwanzo huwa na sababu za kufanya hilo jambo kuibuka. Ni hivi, kabla ya miaka 600 baada ya Kristo, Wabantu walikuwa wameshafika pwani ya Afrika Mashariki, na ukweli ni kwamba Wabantu walishapata kuishi hapo na hata wageni walifikiri swala hilo. Na kwa kuwa Wabantu walishapata kuishi hapo, walikuwa na mitindo yao ya maisha na walikuwa wakiheshimiana. Kikubwa zaidi, Wabantu walikuwa na salamu zao. Kwa mfano, Wazalamo walikuwa na salamu yao kama ifuatavyo. Alikuwa akiamkia akinyoosha mkono wake mbele na kusema Simba mwene, na kisha anayamkia utwaa, na kila mtu alikuwa anafurahia salamu hiyo, ilikuwa nzuri kuitamka mdomoni. Lakini mambo yalibadilika pale walipokuja Waarabu na kuanzisha biashara ya utumwa, na hapo tukapata makundi mawili, yani mtumwa na bwana. Na mtumwa alipaswa kumwamkia bwana kwa neno la nashika miu, akiwa na maana ya nashika miguu, na kila mtumwa alipaswa kujua na kutambua salamu hii. Na mtumwa alipaswa kutoa salamu hii hata mara 100 kwa siku moja. Lengo la salamu hii ilikuwa ni kutenganisha kati ya mtumwa na bwana wake. Kuanzia miaka ya 600 hadi 1700, salamu hii ilikuwa ikitumika maeneo ya pwani tu, na kuanzia mwaka 1700 mwishoni mwa mwaka 1800 mwanzoni, Waarabu walianza kuingia maeneo ya ndani ya Afrika Mashariki, na kila walipofika salamu hii waliitumia, na baadhi ya machifu waliipenda sana salamu hii na kujikuta wakiwa na matamshi tofauti juu ya salamu hiyo. Na kwa wakati wote huo salamu ilikuwa ni nashika miuu na sio shikamoo kama ilivyo sasa. Kutokana na watu tofauti kutumia salamu hii, wapo waliotamka shikamuu kwa neno moja. Na mpaka miaka ya 1930, kipindi ambacho Kiswahili kilifanyiwa usafinishaji, ndipo tukapata neno shikamoo. Na kuhusu neno marhaba, lina maana ya asante, na neno hili huitikiwa na yule anayeamkiwa ambaye miguu yake imeshikwa na mtumwa. Na mpaka sasa salamu hii inatumiwa sana na Watanzania wengi licha ya kuwa na salamu zao za kikabila. Hii ndiyo historia fupi ya neno shikamoo na marahaba. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kwa kusubscribe, kulike na kucomment.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.